Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana na kupeana updates zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Kalima Story pamoja na Mwijaku. Mwijaku anaendelea kucheka na kufurahia, na anasema kwamba mtapata tabu sana, watapata tabu sana.
Wanapata tabu sana sana.
Alafu anacheka sana, unajua Mwijaku ni mpinzani mkuu wa Diamond Platnumz. Anaweza kawa wasanii wengine pia WCB anawakubali, lakini Diamond Platnumz naona ndo mtu ambaye anamwataki sana. Sijui kumsikia anamuongelea Rayvanny, sijui kumsikia anamuongelea labda Lavalava ndo anasema kwamba Lavalava pale WCB nyota yake imegoma. Ni mtu ambaye hajulikani hapa duniani wala mbinguni. Kwa hiyo muziki kwa Lavalava umemshinda. Sijui kumwona anamuongelea Zuchu, sijui kumwongelea anamuongelea Mbosso, lakini Diamond tu ndo huwa ni mtu ambaye anamwataki, anamwandama, labda umeishiwa, hujui kina hiki, huna mbinu, mara mwambino, vitu kama vile. Lakini kwa upande wa kina Rayvanny wenyewe kidogo kidogo kuna wafadhali kwa Mwijaku. Sijai kusikia anamtukana Rayvanny. Sasa Kalima Story ameweza kuposti video ya Mwijaku akiwa anacheka sana na akasema kwamba watapata tabu sana, na akaja kuandika ujumbe huo anasema kwamba baada ya kupata tabu sana sana, hili cheko la Mwijaku linamaanisha nini jamani? Afu akacheka sana sana akasema kwamba watajuta. Umeona? Sasa baada ya kusema hivyo, comment zote zimekuwa ni nyingi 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 sana. Huyu hapo wa kwanza alikuwa anaitwa Chinga Maji, anasema kwamba wanaosoma comment za kijinga tujuane. Wanasema kwamba wanaume eti unachukua simu na rekodi vicheko vya kuchamba mwenzio, si ushoga huu jamani? Wanaume wa damu na kazi sana kiukweli. Wanasema kwamba akasafishe pua yake kwanza ndo aje aongee na sisi. Wanasema kwamba Mungu atusaidie tuzeeke tumuone huyu jamaa akiwa mzee na uhakika lazima awe mchawi baadaye. Kwamba watu wanasema kwamba Mungu atusaidie tuzeeke ili tuje tumuone Mwijaku akiwa ni mzee, anasema na uhakika atakuwa ni mchawi baadaye. Huyu anasema kwamba Zuchu kiboko ya Wamakonde, sugu na vitambi vyenye matiti. Huyu anasema kwamba anataka superstar, anataka kuwa superstar wa kipuzi. Anasema kwamba bichwa kama truck. Anasema kwamba poor father, naye mume wa mtu huyu jamani, shame on him. Hivi mademu sijui mnakosaga wanaume ndo watu wenye digrii wanakuaga hivi jamani, mnaenda kwa Mwijaku. Anasema kwamba ni wivu tu jamani, wivu utamuua. Huyu anasema kwamba Wasafi chama lao. Anasema kwamba jamani wa Tanzania, huyu mbona ni kichaa tunamjua wewe eh? Jamani wa Tanzania, huyu mbona ni kichaa tunamjua. Wewe fikiria mwanaume una akili timamu, unawapigia watu kelele wamelala na wenzake na wake zao. Tunajua Mwijaku ananyanyaswa na mke wake, ndio maana hata muda wa kulala hana. Watu wana mambo kwamba Mwijaku ananyanyaswa na mke wake, ndio maana usiku usiku anaamka, kwa hiyo pa kulala huwa sometime hana. Mwijaku anakwambia mke wake ukimtoa Harmonize na Alikiba, mke wake ndo mtu mwenye pesa, kwa sababu amemnunulia nyumba, asiwe ameshanunua na gari jingine. Kwa hiyo Mwijaku anakubali kwamba yeye analelewa na mke wake. Yeye hakatai kwamba Mwijaku nasikia mke wako anakulea, anakubali ya mke wangu ananilea, na amenunua gari asivi kanunua na nyumba. Umeona? Mwijaku anakubali. Anasema kwamba mbona ana tabia za kipuzi sana huyo. Anasema kwamba cheko analiforce choko huyu. Anasema kwamba nendeni YouTube kwanza, mwenzenu anazidiwa hadi na Zuchu, alafu mnakaa humu tu wakati mwenzenu amekwama huko. Nendeni mkamuokoe Harmonize anadumbukia kwenye mashimo. Lazima kwamba Mwijaku watakuroga, endelea tu. Anasema kwamba huyu kipala naye anatukela sana. Anasema kwamba Makonde kabuma huko anajifariji mwenyewe. Tabu, anasema kwamba tabu mtaipata wewe unahangaika. Okay. Anasema kwamba Mama Dangote afanye mpango tu, kama kuna aliyeumizwa na Mwijaku kama mimi basi tena. Mama Dangote, mama changamka, mamangu kazidi uchawi huyu anatukera sana. Kwa Mama Dangote afanye jamloge au mpeleke polisi. Anasema kwamba da leo inaniuma kweli. Anasema kwamba kuna jamaa mmoja akaniambia Mwijaku ile alama kichwani alianguka ubongo ukasheki, so msimlaumu sana, kichwani kwake hapako sawa. Unajua mwaka jana mwishoni mwishoni Mwijaku aliweza kupata ajali. Alikuwa anatoka Morogoro na kuja Dar.
Akawa amepata ajali. Kwa hiyo ndio huyu hapa anasema kwamba hiyo kovu kichwani inasababisha Mwijaku aongee mambo kama hayo, hayuko sawa. Anasema kwamba angekuwa mzuri huyu aise. Huyu hapa anasema kwamba takataka tu wewe. Anasema kwamba cheko la wakubwa la Mkubwa Fella hilo. Mkubwa Fella pia unajua jana aliweza kuongea itafikia hatua kama ni Mtanzania mwenzetu kabisa anadiriki kufanya kitu kama hicho, anamcheka msanii ambaye ni Mtanzania pia na kuanza kumpondea na kutaka ashinde mtu wa nje. Ifikia hatua tuombane uraia. Huenda huyu sio raia wa Tanzania. Alikuwa ni Mkubwa Fella, manager wa Diamond, na kusema kwamba huenda Mwijaku sio raia wa Tanzania, inabidi tuombane vyeti vya uraia tujue kama uraia wake uko wapi kama ataendelea. Huyu anasema kwamba kazi ni ngumu mno kushindana na mtu anayekuzidi kila kitu. Ona Mwijaku analala hoi, mdomo wazi kwa sababu tu ya Diamond Platnumz, anaongea sana mpaka anachanganyikiwa. Anasema kwamba tatizo la Mwijaku ni mwanaume anaelelewa na mwanamke, ndio maana hajui hata kodi inalipwaje, ila soon, ila sani pale panapompa jeuri atatimuliwa, nyie subirieni. Okay, kwamba pale anapofanyia kazi ambayo ni Clouds, muda sio mrefu atatimuliwa. Kwa hiyo anaambia nyie subirieni mtaona. Una hakika gani ndugu yangu? Nyie ndio maspai. Ndio kama unajua taifa za watu kwamba suni Mwijaku anatimuliwa Clouds. Sina uhakika na ndio nimesikia kwako. Huyu anasema kwamba ila huyu anasema kwamba ila huyu kama sio mchicha basi. Anasema kwamba fuatilia mawasiliano. Okay. Anasema kwamba unajua nimempenda Mwijaku bure alivyonyoa, sio anaendaga saluni gani? Unaweza kunisaidia please Mwijaku na mimi nijue unanyolea wapi? Anasema kwamba nina siku ya tatu siwezi kulala, kila nikitaka kulala nasikia vile visauti vya wale madada wa BT eti moja kana shoot. Oh, afu vinaongea vyote kwa pamoja. Bana bo, yani nashindwa kulala kabisa. Watu wanaumia sana. Wasema kwamba wewe Mwijaku ni choko, tumeshakuchoka. Umeona? Comment zinaendelea kuwa ni nyingi sana kiukweli hapa. Huyu anasema kwamba Mwijaku unakera sana mpaka basi wapinzani mwaka huu wataisoma namba huko waliko, wanajuta kukujua. Wanasema kwamba Mwijaku tumekuchoka kila siku hayo hayo, ipo siku yako na wewe utanyoshwa. Umeona? Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.